Habari, karibu sana hapa kwenye YouTube channel. Leo napenda nikufundishe especially kuhusiana na broker Deriv. Watu wengi wanajiuliza, je, broker Deriv ni salama kwa Tanzania? Leo ni swali ambalo watu wengi wanajiuliza sana. Okay, nataka leo nikupe vigezo, baadhi ya vitu ambavyo watu tunaangalia ili kujua, lakini nitakwambia deeply pia yeye kwa nini anafaa au hafai. Okay. Nitakuonyesha baadhi ya vitu ambavyo pia unapaswa uwe navyo makini ili usije ukajikuta kwenye shida. Cha kwanza, Deriv ni trusted broker kwa hivi karibuni ameweza kuwa chini ya moja ya financial authority zinajulikana kama Malta Financial Services Authority. Hii ni moja ya top tier regulators. Remember, top tier ni wale ambao ni wakubwa, ni wale ambao wamepewa mamlaka zaidi ya kitaasisi kusimamia brokers. Okay, basi hao ni SEC ambaye ni USA, huyu ni maarufu sana. Kuna FCA ambaye ni United Kingdom, kuna Australia yupo anajulikana kama ASIC au ASIC. Kuna Switzerland anajulikana kama FINMA pia, au ni baadhi ya top tier regulators ambao wanasimamia brokers. So ukiona broker yoyote yuko under this taasisi hizo nilizotaja, maana yake huyo ni very very safe, ni salama sana. Lakini namba mbili ni customer care, na mara nyingi wanapenda broker kwenye customer care awe na kitu tunaita live chat. Live chat maana yake pale pale kwenye website kuwe na sehemu ambayo mimi naweza kumtafuta nikipata shida. Na zamani Deriv alivyokuwa anaanza kama Binance hakuwa na hiyo live chat. Sasa tukaona anaendelea kupiga hatua sana. Deriv wa miaka kadhaa nyuma si sawa na huyu wa sasa hivi. Na hapa kwenye customer care, customer service yuko chap. Hata kwenye email ukiwatafuta wako haraka sana kukujibu, tofauti na some brokers. Lakini kitu kingine, kwa Tanzania inakuwa na urafiki zaidi kwa sababu by now unaweza ukaweka na kutoa kupitia payment agent kama ambavyo walianza wanaendelea na hivyo hivyo. Hii ni very very fast. Ukitafuta agent wako ambaye yuko faster, hauwezi ukawa mtu wa kusumbuka sana. Si umenielewa mpaka hapo? Utakuwa unatoa na kuweka very fast. Kutoa na kuweka very very fast. Cha msingi tu hakikisha unachagua agent ambaye ni mzuri, na utaweka na kutoa kupitia M-Pesa, simu zako, namba ya simu hiyo hiyo. Okay. So kama unahitaji agent unaenda kwenye website ya deriv.com kule, usianze kwenda kuuliza watu, utaibiwa alafu utamlaumu broker, lakini shida sio ya broker. Kitu kingine ni ana vitu vingi vya kutrade na vyote sijaona vikiwa na shida sehemu yoyote. Unaweza ukatrade synthetic indices kama volatility indices. I think he's the only best broker kwenye hayo masuala ya synthetic. Hakuna broker ambaye anaweza hata kumsogelea. Hayupo kabisa. Wengi sana walikuja kina Fresh si nini, kulikuwa na mabroker walianza kuja kuja hapo katikati na hizo volatility, lakini ameendelea kuwa bora zaidi ya brokers wengine. Lakini pia ana partnership program ambayo ni the best so far kwa Tanzania. Why? Because wana hii partnership program unaweza ukalipwa kwa M-Pesa kupitia agent, na hii inafanya watu wengi sana ije kwa spidi sana. Deriv, moja ya kitu ambacho wamefaulu ni ile program yao ya partnership, because hata kama mtu sio trader atajikuta tu anaingia kwenye affiliate marketing ya huyu broker. Why? Because analipa vizuri. Kwa hiyo na hii imefanya pia au maarufu kwa sababu kila mtu anashare link. That's why utaona linki nyingi kwenye magrupu ya WhatsApp ni linki za Deriv. Tumeelewana mpaka hapo? Lakini pia ni broker salama sana kwa sababu ni anatoa taarifa. Yaani sio kama kuna matengenezo atahakikisha anatuma kwenye MetaTrader 5, anatuma kwenye email, anatuma kila sehemu kama kuna matengenezo yoyote. Kwa hiyo ni broker ambaye ana uaminifu na mambo hayatokei bila taarifa. Kuna brokers ndugu yangu utashangaa tu unabonyeza buy haibuy, inakuja kubuy kesho. Kumbe kulikuwa na technical issue, walikuwa wanafanya marekebisho na hawasemi. So some brokers very very not. Mimi nimetumia brokers wengi najua. Sijawahi kuona especially huyu Deriv kwenye synthetic, sijawahi kumuona kabisa na michezo michezo. Sijawahi kumuona na michezo michezo. Na muda unavyozidi kwenda, of course nyuma aliwahi kufanya michezo huko nyuma. Sikumbuki na 2000 na ngapi. Lakini huko nyuma aliwahi kunifanyia mchezo kama mchezo mbaya. Lakini baada ya kuwa ame upgrade by now.
Sijaona kabisa. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja, kuwa makini. Broker yote unayemfungua hakikisha una verify kabla hujaweka pesa. Make sure amekwambia kwamba it is verified, full verified. Usiweke hela huja verify. Sije siku unatoa pesa na kwambia ongezea document ya kuverify address, alafu kaanza kuteseka huna. Hiyo itakucost. Na anakuwa na ana sifa zote za kukuzuia because za kushikilia pesa yako. Yes. So you have to be very careful. Lazima uhakikishe una verify. Lakini pia Deriv amekuwa akiupdate vitu vingi. Hakikisha unakuwa karibu. Akitoa taarifa fulani hakikisha unaifanyia kazi na uwezo ukakutana na changamoto. So kama unataka kutrade synthetic, is the best broker. Ana currency pia unaweza ukazitumia.